Nimerudi tena kuhusiana na swala hili la Diamond Platnumz na msanii mwenzake ambaye anajulikana kama vile Linex. Linex nadhani unamfahamu mtazamaji, ama kama mfahamu Linex, na ukiangalia kwenye hii video kuna picha nimekuwekea, utaona jamaa fulani kama kavurugwa hivi, nywele zake ziko vibaya vibaya. Kwa sasa muonekano wake uko vibaya sana ukimlinganisha na pale zamani. Linex alikuwa ni mtu mwingine mashuhuri sana, na pia Linex alikuwa ni jamaa fulani ambaye mziki wake ulikuwa unaenda, lakini mpaka na sasa hakijajulikana kitu gani kilichotokea kwake ambacho kimeweza kusababisha hali yake iwe namna hii. Bwana, pale unapomwona kwenye hizo video unaona hizo picha za jamaa ambaye nywele zake kama zimesokotana, utasema ni mtu ambaye hajielewi, lakini huyu ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, anajulikana kama vile Linex. Zidi kusubscribe na nazidi kukupa story yake kulingana na mambo ambayo yameweza kumtokea. Japo wengine wakisema ni madawa ya kulevya ndio yameweza kumfanya awe hivi, ama wengine wakizidi kusema ni mziki wake, pumzi ya mziki wake umeweza kukata, ndio maana amerudi katika hali hii ambayo haiko sawa. Mtazamaji, kama mjui Linex, ni kuelezee tu kifupi. Linex ni jamaa fulani amewahi kuimba na Diamond Platnumz na nyimbo hiyo ikashika vizuri sana. Nyimbo hii yenyewe inajulikana kama vile Salima. Kama unakumbuka nyimbo inayoitwa Salima. Salima inajulikana kama Salima nyimbo yenyewe. Sasa kama hujaipata kuisikiza, nenda pale YouTube uandike Diamond Platnumz akiwa, yani andika Linex akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Kuna verse fulani nataka nikuimbie tu, unasema kwamba moyo natamani. Hiyo nyimbo inakwenda kwa tune kama hivyo. Ukisearch hapo utaweza kuisikia. Ni ngoma ambayo Linex aliweza kuimba na Diamond Platnumz. Sasa kipindi kile Linex alikuwa ni wa moto, mpaka ukiangalia aliweza kumuomba kolabo Diamond Platnumz na akaruhusiwa kufanya kolabo. Kumaanisha Linex alikuwa basi ni mtu hatari sana ikifika na upande wa mziki. Lakini unajua mtu Diamond Platnumz sasa hivi kumuomba kolabo kukubalia ni ngumu, labda iwe una hit song nyingi sana, ama iwe ndio unakimbiza, ama iwe una hela umpe hela nyingi zaidi. Lakini kwa kipindi kile basi Linex aliweza kupewa kolabo ile na msanii mwenzake ambaye anajulikana kama vile Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hali ya Linex kidogo inazidi kuzua taharuki kwa mashabiki zake ambao walikuwa wakimfuatilia, kwa sababu ukiangalia hata nywele zenyewe amekuja kwenye interview lakini hajachana, ukiangalia zimesokotana, alafu muonekano wake kuvaa pia mpaka anashangaza watu ni kitu gani hicho ambacho kimeweza kumkumba huyu Linex mtazamaji. Pia wewe najua unatamani kusikia ni kitu gani, lakini unapomuuliza mwenyewe anazidi kuficha haya mambo. Na yeye mwenyewe anasema yupo na hali ngumu kwa sasa, sio Linex tunayemjua, sio huyu Linex wa sasa, sababu sasa hivi yupo na hali ngumu kiasi. Ndio maana unamuona muonekano wake sio kama wa kisanii, uko hivyo hivyo tu vile yuko. Angalia kwenye hizo picha hapo, nimekuwekea muonekano wa Linex. Nimekuwekea hizo picha zenye unaziona ni nzuri, huyo ndio Linex wa zamani sasa. Na huyo zenye unaziona ziko vibaya vibaya, basi huyo ndio Linex wa muda huu. Na anasema kwamba marafiki zake aliowasaidia kwenye mziki enzi zile mpaka na sasa akiwapigia basi hawashiki simu. Mtazamaji, ndo naambiwa unatenda wema uende zako, ndo mambo kama haya sasa. Anasema kwamba aliweza kuwasaidia kuwapatia kolabo kipindi kile ana hit, lakini mpaka sasa basi hawataki kabisa kumsikiliza, na pia hawataki kabisa kufanya kolabo na yeye wala hata kumchangia pesa kuweza kumrudisha katika mziki. Lakini pia ukiangalia huyu Linex, wengine wanasema kwamba atakuwa amerogwa, wengine wanasema kwamba huyu jamaa alikuwa anakula sana bata, mpaka sasa hivi kula kwake bata ndo kumemponza. Wengine wakisema amerogwa, mambo kama haya kidunia yapo, lakini mwenyewe hajataka kuweka wazi story yake.
Anasema kwamba yeye tu mambo yake hayapo sawa, bali hasemi ni nini hasa kilimkumba ama kilimpata mpaka sasa hali yake imezidi kuwa taabani namna hii. Bwana, kama unahisi huyu Linex ana matatizo zaidi anafaa kusaidiwa, basi zidi kunikomentia pale kupitia comment section yako ya Umbea Media TV. Lakini kama unahisi ya kwamba ni ujuaji wake tu wa ule wa kula bata ndio umemponza mpaka sasa, basi zidi kucomment pia. Unajua mtazamaji, pia ukiwa na pesa nyingi kuna muda fulani zina kukoroga. Kama vile ambavyo Aslay alivyosema kipindi kile anatoa nyimbo yake ile Nenda Kusema kwa Mama, aliweza kupata pesa nyingi hadi zikawa zinamkoroga, akawa anapata marafiki wapya na akawa analewa kulewa. Ndio hapo mziki wake kidogo ukaweza kupungua, lakini baadaye akaweza kurudi sawa kutokana na ushauri aliopata. Sasa huyu Linex naye anakuwa anapitia kitendo kama hichi, lakini hatuwezi kujua sababu hajataka kuweka wazi wazi mambo yake. Yaani amekaa msiri msiri huyu, kama vile msanii Rich Mavoko. Unajua mtazamaji, msanii ambaye yuko siri sana ni msanii Rich Mavoko, hapendi kutoa mambo yake kabisa. Yani Rich Mavoko hakuna siku utamhoja kwambie kitu cha ukweli, yani yeye anazidi kuficha ficha tu. Hasa pia huyu Linex nadhani yuko miongoni mwa wale wasanii wanaopenda kuficha ficha mambo. Bwana, zidi kucomment kama kawaida, zidi kushare kwa marafiki zako, ndugu zako, zidi kuzipata habari hizi za Umbea Media TV.